Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea mchezo wa leo kati ya Horoya ya Guinea dhidi ya Simba Sports Club, jana kikosi cha Simba kilifanya mazoezi yake ya mwisho, na baada ya mazoezi nahodha wa kikosi cha Simba John Raphael Bocco pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alizungumza kuelekea katika mchezo huo, mchezo ambao unaonekana ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini licha kuwa experience ya Simba kufanya vizuri ugenini kwa unaongeza kitu. Baada ya mazoezi hayo, Kapteni John Raphael Bocco alisema kwamba wao hawana pressure yoyote kuelekea huo mchezo na watahakikisha kwamba wanafanya vizuri na watafanya poa zaidi kwenye mashindano haya, na moja kabisa wamehakikisha kwamba watafanya vizuri mno tofauti na watu ambavyo wanavyofikiri.
Niseme hatuna pressure, ila tuna umakini kwa kutokana na mechi tunaoenda kucheza. Kwa ni timu tunaenda kukutana timu nzuri, timu yenye uzoefu pia katika mashindano, na hata hatua hii imeshacheza mara kadhaa kama sisi tulivyocheza. Kwa hiyo tunatarajia kukutana na mchezo mgumu.
Umemsikia alichokisema John Raphael Bocco, anafahamu kwamba anaenda kucheza mchezo mgumu, lakini pia hakikisha wamejipanga kufanya vizuri kwenye mashindano hayo, kwa sababu hata wanaocheza nao ni moja timu nzuri na moja timu bora sana barani Afrika. Tunafahamu Simba leo saa 1 watakuwa kule Guinea dhidi ya Horoya kuhakikisha natafuta alama 3 ili kujitengenezea nafasi nzuri sana kwenye hatua hii ya makundi. Tunafahamu jana kulikuwa na mchezo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Vipers. Baada ya kuzungumza hayo, John Bocco amesema kwamba mchezo ni mgumu kwelikweli kwa timu zote mbili, licha kuwa wana experience kubwa sana, lakini pia wanaheshimu wapinzani wao kwa sababu wanafahamu kwamba mashindano ni magumu, kama unaona jana kati ya Vipers dhidi ya Raja Casablanca, Raja akiwa nyumbani kwake alishinda mabao 5-0 kutokea kwa Vipers. Kwa hiyo matokeo haya yanaendelea kuongeza ugumu kwenye mchezo wao, kwa sababu kila mmoja anataka ashinde ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na kujiweka sehemu salama kwenye kundi lao. Tunafahamu kundi la Simba ni kundi gumu sana, tunaweza kusema ni kundi la kifo, ingawa watu wengi wanalitazama kama kundi la kawaida ama wanalichukulia poa kwa sababu ya record ambazo Simba amekuwa akizifanya, lakini pia wanachukulia poa Vipers, wanachukulia poa Horoya, lakini pia wanaiheshimu timu ya Raja Casablanca kwa sababu ya uzoefu wao kwenye mashindano. Lakini kwenye football lolote inaweza likatokea, unemdhania sie akawa ndiye, lakini unemdhania ndiye akawa sie. Simba akimaliza mchezo wake wa leo atapanda ndege kurejea nyumbani hapa Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wao dhidi ya TP Englebert, dhidi ya Raja Casablanca, kumradhi, dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao utaenda kutoa taswira nyingine sana ya Simba kwenye mashindano. Tunafahamu kwamba Simba wamejihakikishia nafasi ya kuwa wanapata alama tatu kwenye kila mchezo wa nyumbani, kwa maana michezo mitatu wameipania kuhakikisha kwamba wanapata alama 9 ili kuhakikisha wanajiweka vizuri kwenye mashindano haya. Tunafahamu mashindano haya ya Champions League kwenye group stage, ukifanikiwa kupata alama 9 za nyumbani na ukapata alama 1 ama 3 za ugenini, utakuwa umekata tiketi ya moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya robo finali. Simba wamekuwa mara nyingi wakicheza robo finali, wakiwa wamecheza robo finali 3, 2 zikiwa za klabu bingwa, moja ikiwa ya shirikisho, huku Horoya wao wakiwa wamecheza robo finali moja dhidi ya Al Ahly, mchezo finali ambayo robo finali ambayo ilichezwa katika viwanja viwili tofauti. Wakiwa nyumbani kwao, Horoya walilazimishwa sare dhidi ya Al Hilal msimu wa mwaka 2018, lakini alipokwenda kwenye uwanja wa Al Ahly pale Mojib Arabi walikubali kichapo cha mabao 4-0 na kutolewa mbali. Hiyo ndio historia ya timu ya Horoya. Lakini kwa upande wa Simba wao wanaonekana kuwa ni majanti kwa sababu ya rekodi walizokuwa wakiziweka kwenye mashindano haya ya kimataifa. Lakini kama tunavyofahamu, rekodi huwa haichezi, inachocheza ni wachezaji. Watu wengi wanailinganisha Simba ikiwa kwenye kimataifa inakuwa vizuri, lakini watu wengi wanasema pana, Simba hii haifanani na ile Simba ambayo ilikuwa ikifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wacha tusubiri saa 1 kamili za jioni majira ya hapa nyumbani kwetu, tutashuhudia mchezo huo mkubwa kabisa barani Afrika kati ya Horoya dhidi ya Simba Sports Club. Nani ataondoka na alama 3? Nani atajihakikishia nafasi nzuri ya kwenye kundi lake? Ni kitu cha kusubiri. Tunafahamu ugumu, umuhimu wa mchezo huu kwa timu zote mbili. Wakati huo wanaenda kuuana kati ya Horoya na Simba, huku Raja Casablanca yeye maji yanashuka taratibu baada ya jana kushusha kipigo cha mabao 5-0 mbele ya Vipers na kujiweka nafasi ya kwanza kwenye kundi mpaka sasa hivi akiwa na alama 3 na magoli 5. Anamsubiri kati ya Simba ama Horoya, nani ataungana naye pale kwenye kuhakikisha wanakuwa sawa kwenye alama, kwa maana wote kuwa na alama 3-3. Tusubiri saa 1 kamili za jioni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.